Tulipanga kwamba tarehe ya leo tutakutana hapa kwa ajili ya kufanya zoezi muhimu kwa wanamagamba kupokea vitendea kazi ambavyo vimetolewa na ndugu zetu hawa, kampuni ya Wadhuhu Trading Company Limited. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu hawa, kampuni ya Wadhuhu Trading Company Limited. Wako kwenye utafiti. Leo tumepokea pikipiki tatu. Si jambo dogo, ni zaidi ya milioni 10. Sasa kwa wale wenzangu ambao bado hawajajua faida ya wawekezaji, ndugu zangu, mkiwa wenyewe tu hapa Magamba mambo hayawezi kwenda, lazima mpate wageni, lazima mpate changamoto. Wawekezaji wanapokuja kwenye maeneo yetu wanatupa changamoto ya maendeleo. Leo tumeletewa pikipiki tatu zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 na hawa wawekezaji ambao bado hawajaanza uzalishaji, tayari wameshaanza mchakato wa kutengeneza barabara, na wapongeza sana. Lakini ameeleza hapa kwamba wanataka waguse kila sekta, wataangalia kama tuna changamoto ya ambulance, madawati ya shule. Lakini mheshimiwa diwani amezungumza hapa kwamba tunaona nguzo zinapita zinakwenda mahali, zisipite tu. Na hili nalo najua umeliandika bwana, libebe. Kwa vijana, changamkieni fursa. Ule mgodi ukianza uzalishaji, mtakuja kunitafuta wale ambao walikuwa hawaamini wawekezaji. Kila mmoja atapata ajira hapa. Naomba kipaumbele wape vijana wa Magamba. Ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kumshukuru na kumpongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili husema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Hawa leo wanafanya kazi zao kwa amani, kwa utulivu, wanakuja kuwekeza huku Songwe, huku Magamba kwa sababu ya mazingira aliyoyatengeneza yeye. Lakini pili, hata kuimarisha masoko. Leo tunazungumzia sekta ya madini. Wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya zinazofanya vizuri, zile wilaya za kimadini. Tunachangia zaidi ya shilingi bilioni 50 kwa mwaka, fedha zinazotokana na madini zinazokwenda kwenye mfuko mkubwa wa serikali kwa mwaka mmoja. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuimarisha mfumo wa masoko, kazi ambayo ameifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba nitumie nafasi hii tena kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, hususan wananchi wa Magamba, ni kushukuru sana manager kwa niaba ya kampuni ya Wadhuhu Trading Company Limited kwa jambo mlilolifanya kwa wanamagamba, kwa jambo mlilolifanya kwenye serikali yetu ya awamu ya sita, kwa jambo mlilolifanya la kumuunga mkono kwa vitendo Daktari Samia Suluhu Hassan kutukabidhi leo pikipiki tatu mpya kwa ajili ya kuimarisha usalama. Tunawapa polisi kwa ajili ya kuimarisha hifadhi zetu, ndugu zetu wa TFS, lakini kwa ajili ya kuimarisha masuala ya kiutawala tarafa wetu.
Nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kupata fursa hii adhimu na nyeti kwetu sisi kuweza kutekeleza azma na lengo letu la mchango wetu kwa wanamagamba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa naomba nitoe historia fupi kwa ufupi sana ya sisi kama kampuni kwenye mradi huu hapo. Kwa ufupi ni kwamba nyie mtakuwa mashahidi, kabla ya ujio wetu sisi palikuwa pana uchimbaji wa madini ya mkaa, Na baada ya zoezi hilo kupita, na sisi tukaona viashiria vya kwamba mkaa bado hupo, kwa hiyo na sisi tukaanza shughuli zima za utafiti kwa ajili ya kujiridhisha kwa kupata wingi wa mkaa utakaopatikana pale kwa ajili ya kuendelea na shughuli zaidi za uchimbaji. Katika shughuli hizo nafikiri pia wananchi mtakuwa ni mashahidi. Tumejaribu kutengeneza barabara na barabara iko mwishoni kutimia vizuri, kwa maana ilivyo sasa hivi ni kama tu ramani ya barabara, lakini itaboreshwa, itakuwa vizuri zaidi. Katika hali hiyo nikazie na kusisitiza kwamba bado tuko kwenye hatua zile zile za utafiti, bado hatujaanza kuchimba mkaa, na ndio hatua tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Inajieleza zaidi kwa sababu swala la uchimbaji wa mkaa hauwezi kukamilika mpaka utafiti kwanza ukamilike. Tunatarajia kama mvua hazitoleta athari kubwa sana, tunaweza tukajitahidi tukamaliza ndani ya mwezi kabla mwaka haujageuka. Na baada ya hapo ndo tutaendelea na shughuli zima la swala la uchimbaji. Na sambamba na hilo, tuna malengo mengi mapana kama alivyotangulia kusema kiongozi wetu hapa. Na katika malengo hayo mojawapo ilikuwa ni kutoa mchango wetu, na ni kawaida kama alivyosema pia diwani kwamba michango itakuja, na huu ni mwanzo. Katika mwanzo ndo tumefikiria kutoa michango katika taasisi kadhaa ambazo zinahusiana pia na mashughuli nzima za masuala ya uchimbaji. Kwa na leo lililotuleta hapa litakuwa ni swala zima la sisi kutekeleza mchango wetu kwenye yale ambayo tulikuwa tumeahidi. Sambamba na hili la leo tutakalolifanya hapa mbele yako kwa heshima yako, ni kwamba tuna plan pia ya kutaka kufuatilia na kujua kama kutakuwa kuna ambulance hapa, tuone kama tunaweza tukasaidia. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sekta ya michezo hatujaiacha mbali, tunafikiria pia kuweka kiwanja cha mpira ambacho kina standard nzuri kabisa. Mbali na hilo, kwenye sekta ya elimu tumeplani kwamba tumeplani kuleta madawati, tutaleta madawati katika shule zetu za hapa katika Magamba. Lakini pia mbali na hilo tunategemea kwamba kuna fursa kwa kushirikiana na viongozi wetu ambazo zipo kule za kazi, ajira kwa vijana wa Magamba pia wataweza kuzipata.